Hatari kubwa kama ya kujitishia maisha kama hicho ulichokifanya. Unaweza ukapoteza hata maisha yako. Ni ujinga gani umeuwaza mpaka umefanya hivyo? Yote sawa, yote sawa. Hiyo mimba ni ya nani?
Mwalimu, mimba ni ya Nong'a, lakini baba yangu amemsingizia Selimibangi mpaka hatimaye ameamua kumfunga. Lakini mimi leo imeniuma, ndio maana nimeamua kutoa mimba.
Ina maana ulikuwa na mimba kipindi chote hichi na sisi hatujui? Mbona matokeo yako yalianza kuwa mazuri na ulianza kuonesha dalili nzuri ya masomo kwako? Kwa nini umedanganyika na vishawishi Siwa?
Unajua Siwa, umefanya kitu ambacho cha kikatili sana. Yaani kitendo cha kutoa mimba umecheza na roho yako. Ila tusifike huko mbali sana. Kikubwa kwanza tuangalie afya yake. Inabidi tumpeleke hospitali.
Kweli, na kama hii shule kama ingekuwa ina walimu wa kike, ili jukumu tungewapa wao wapambane nalo. Lakini kwa kuwa tupo wanaume tupu, ndugu yangu, ili tupambane nalo wenyewe.
Hilo haina shida.
Sasa hapa naona cha kufanya, acha nikaite bodaboda ili tumchukue tumpeleke kwanza hospitali tukaipambane na afya yake. Alafu serikali itachukua sheria mbele.
Sawa, changamka sana.
Nakuja, sawa Siwa? Bibi, shikamoo.
Za saizi.
Marahaba, marahaba.
Shikamoo.
Na sisi ni walimu na ni walimu wa Siwa.
Ah, nyie ndo walimu wa Siwa.
Mwambie tu.
Sawa.
Yaani tumekuja hapa tuna taarifa. Mjukuu wako yupo hospitali.
Ana tatizo gani mpaka ameenda hospitali?
Nani Siwa alifanya jaribio la kutoa mimba.
Kutoa mimba?
Ndio.
Ndio, alikuwa ni mjamzito. Sasa tumemkuta anatoka damu nyingi, ikabidi tumchukulie huduma ya kwanza, tukambeba tukampeleka hospitali na anapatiwa matibabu. Lakini sisi kama walimu tukaamua kuja kwa wazazi wake kuwapa taarifa. Lakini tumeenda kwenye ile nyumba ya kule nyingine, wamesema bibi hayupo, ndio tumekuja kwenye nyumba hii tumekukuta. Kwa hiyo binti yako yupo hospitali, ana hali mbaya kwa kitendo cha kutaka kutoa mimba. Tayari eh?
Ah, tatizo lote hili kalitaka baba yake.
Babake?
Kwa sababu baba yake alizaa na mtu nje, mtoto yule akatuficha, na hivi Siwa akatembea na yule mvulana ndio aliyempa mimba.
Kwa hiyo unataka kuniambie yule kijana ambaye aliyefungwa sio?
Sio.
Kwa nyinyi mmemfunga mtu asiye na hatia, wakati aliyempa mimba yupo na anaendelea kudunda. Ama kweli wanaokwenda jela sio wote wenye hatia.
Sasa hayo tuachane nayo. Kikubwa hapa tuondoke hospitali, na kingine sheria ifuate mkondo.
Bibi ataisaidia polisi. Bibi utaisaidia shahidi wa kwanza.
Ndio atakuwa shahidi wa kwanza na wazazi wake watahitajika.
Lakini sasa hivi twende hospitali ukaone hali ya mjukuu wako.
Haya, twendeni.
Changamka bibi, matembele sio kitu.
Walimu, mimi nawashukuru sana kwa jitihada zote mlizozifanya kuanzia hospitali mpaka hivi leo huyu yupo hapa. Yaani nashukuru sana. Ila ninasema hiki kitu kimoja, yaani usimdharau usiyemjua, kwa sababu hujui nani atakayekusaidia. Mimi nilikuwa nawaona nyie kama ni wauni tu, sielewi elewi, naona, lakini leo hii mmenisaidia. Na lingine nasikitika sana, nimeyafanya mengi kuhusu uchawi. Hapa nilipo sasa hivi ninajuta. Nilikuwa naona una faida, kumbe uchawi hauna faida yoyote. Yaani nimeharibu watoto wengi, maisha yangu mimi mwenyewe yamekuwa yani naonekana kama Yaani mtu nisiyefaa katika jamii. Yaani kuanzia sasa mimi nasema uchawi basi.
Sawa bibi, tumekuelewa. Na pia tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa miujiza yake aliyofanya. Na imani hii itakuwa ni fundisho kwa wasichana wote, kwa wanafunzi wote. Na imani hata yeye mwenyewe Siwa itakuwa kuna kitu tayari ameshajifunza. Kwa amehatarisha sana maisha yake. Kwa sababu kutoa mimba, cha kwanza kidini yenyewe haifai. Ila hatuwezi tukaongea sana kwa sababu ndio ameshatokea. Kikubwa tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuleta usalama wake.
Ni kweli. Lakini bibi, pia mimi kitu cha kukushukuru ulichosema unaacha uchawi. Kwa sababu gani nasema hivyo bibi? Bibi, duniani hapa sisi tunapita. Bibi, duniani hapa hatuna mwenyewe, hakuna mwenyeji wa hii dunia. Sisi wote tunazaliwa, tunakufa, wanakuja wengine wanaendelea. Sasa ya nini umloge mtu? Ya nini bibi uanze kumsumbua mtu? Ya nini uanze kuhangaika na watu ili waue bibi yangu? Haisaidii. Cha msingi ni kufanya matendo yaliyo mema. Ndio maana kukawekwa na Mwenyezi Mungu kukaa na dini, lakini kila mtu amche Mungu. Mimi Mkristo sasa hivi nasali. Baba yangu aliniambia nishike dini, nikabisha, nikakutana na vitu vitu, kabidi nishike dini, sasa hivi nasali. Muislamu atabaki kuswali. Kila mtu akae na imani yake. Bibi, tumche Mungu. Mambo ya uchawi ya nini? Ona kilichokukuta bibi yangu. Umemloga mjukuu wako ambaye humjui, ukampa ulemavu akateseka, ingawa sasa hivi kafungwa yuko ndani. Yote bibi ni ya nini? Huyu mwanao ana karama huyu. Mwanao tu kaanza kunyoka vizuri, matokeo mazuri, akawa anaenda vizuri darasani, akaanza kufaulu, anawapita hadi wenzie. Bibi yangu kapata matatizo, angekufa tungeishije sisi bibi yangu? Na tushukuru Mungu yuko hai, ingawa hiyo mimba iliyokuwepo imeharibika, lakini hasara za kutoa mimba kaziona, na ni funzo kwa kijiji kizima. Na nimemshauri tangu nakuja kijiji hiki, mimi kama mwalimu mpya, achana na mambo yasiyofaa, shika elimu ili mbele uweze kumsaidia wazazi wako na bibi yako. Sawa mdogo wangu? Bibi, mimi nikiongea sana naweza nisimalize kwa sababu najijua, lakini acha twende kwenye majukumu mengine.
Yaani kuanzia sasa hivi mimi tena uchawi basi. Yaani ni mengi nimeyatenda, kwa hili sasa najutia. Hauna faida, ni majuto tu.
Bibi, usije ukasema hivyo afu tukaondoka ukachota unyayo wetu wa mguu ukatutesti tena bibi yangu.
Hapana, hapana wajukuu yangu, siwezi kufanya hivyo.
Sasa sisi ngoja twende, sijui tufunge kwa maombi hata sala mbili tu.
Hapana.
Twende kwenye majukumu mengine.
Sawa.
Bibi, sisi tunashukuru sana.
Haya.
Yaani bwana, mimi nashukuru sana. Maana bila nyie mimi leo saizi naozea jela. Ila najua kosa ni la wazazi. Sababu ukiangalia baba yake Siwa alikuwa na ugomvi na familia yangu mimi, baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo hasira zake ndo zimepelekea mpaka mimi leo kukaa ndani. Ila kwa lile kosa lilikuwa sio langu na mimi sijawahi kufanya kile kitendo. Ila nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atalipa. Mimi na hapa kuanzia leo mimi nimebadilika. Sila sio ule, yani nitaacha habari za bangi, nitaacha kila kitu. Hapa na pia mbele Mwenyezi Mungu ananiona. Basi yangu ndio mimi nataka niwashukuru.
Wewe usijali kwanza bwana Sele, lakini cha kukushauri zaidi, achana na hayo makundi ambayo wewe unatembea nayo.
Ndio.
Fanya matendo yaliyo mema, utakuwa ni mtu mmoja mzuri sana. Usiige, tafuta kazi fanya. We ni kijana bado mbichi, nguvu unayo, damu unayo ya moto na inatembea. Tafuta kazi ufanye, achana na haya makundi makundi. Hakuna kitu kinachopatikana kwa rahisi, sawa?
Da, mimi kwanza leo nimeacha. Yaani nimekaa jela kule, nimekaa mwezi tu. Ila da, jela sio kuzuri.
Bwana Sele, mimi sipo mbali sana na Kaji.
Ndio.
Mimi naamini matatizo yote yale yametokea mpaka unagewa ile kesi kwa 90% ilichosababisha ni muonekano wako pamoja na tabia yako. Tukiachana si maugomvi ya familia, na mwenyewe umeona Ulivyofika mahakamani, hakuna hata mtu mmoja aliyekuangalia usoni, kwa sababu akikuangalia tabia yako, akikuangalia muonekano wako, ulikuwa ni dhahiri kwa wewe ni mtukutu na wewe ndio uliyefanya lile tukio, kwa sababu hata japo kuna ugomvi katika familia yenu, lakini tabia nayo imechangia. Mimi nakuomba badilika, watu tuishi hivi.
Da, mimi nimebadilika. Nimekuelewa mwalimu. Mimi kuanzia leo nitakuwa mwema kabisa.
Sawa.
Wewe bwana ukihitaji hela nini nitume. Mimi sasa hivi usila yule sasa hivi. Kwanza hata jina langu naomba mniite Sele, sio Sele Mibange tena. Niitwe Sele. Sasa hivi mimi nimeokoka.
Haina.
Da, basi asanteni.
Ah, sawa.
Haya.
Kumbuka mwalimu wangu, naimba a a a, naimba e e e, i i i,
naimba naimba o o o, naimba o o o.
La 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 la.
La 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 la.
Eh
La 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 la.
Halo.
La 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 la. La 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 la.
Wewe.
La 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 la.
Bum chakalika.
Bum chakalika.
Bum chakalika.
Bum chakalika.
Bum chakalika chakalika chakalika.
Bum chakalika chakalika chakalika.
Bum chakalika chakalika chakalika.
Bum chakalika chakalika chakalika.
Bum chakalika namba 456.
Bum chakalika namba 456.
Bum chakalika namba 456.
Bum chakalika namba 456.
Namba 4 sio mimi, yuko wapi?
Yule pale.
Namba 5 Yuko wapi?
Sio mimi. Yule pale.
Namba 6 Yuko wapi?
Sio mimi. Yule pale.
Namba 7 Yuko wapi?
Sio mimi. Yule pale.
Mpera una maua, mpera una maua.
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 Chuma moja
Mpera una maua, mpera.
Chuma mbili
Mpera una maua, mpera.
Chuma tatu
Mpera una maua, mpera.
Chuma nne
Mpera una maua, mpera.
Chuma tano
Mpera una maua, mpera.
Mpera una maua, mpera una maua.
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 Chuma sita
Mpera una maua.
Mpera. Chuma saba
Mpera una maua, mpera.
Chuma nane
Mpera una maua, mpera.
Chuma tisa
Mpera una maua, mpera.
Namba 4 Yuko wapi?
Sio mimi. Yule pale.
Bum chakalika.
Bum chakalika.
Bum chakalika.
Bum chakalika.
Bum chakalika chakalika chakalika.
Bum chakalika chakalika chakalika.
Bum chakalika chakalika chakalika. Namba 4 sio mimi. Yuko wapi?
Yule pale.
Namba 5 Yuko wapi?
Sio mimi. Yule pale.
Namba 6 Yuko wapi?
Sio mimi. Yule pale.
Namba 7 Yuko wapi?
Sio mimi. Yule pale.